Gavana wa Kivu Kaskazini upande wa M23 Erasto Musanga aomba wakazi wa Goma kuwa watulivu, kwani hivi karibuni watapata umeme ambao unatokea Ethiopia kupitia mataifa zaidi ya 12. Baada ya kutwigwa maswali na wakazi wa Mugunga siku zilizopita, gavana wa Kivu Kaskazini upande unaodhibitiwa na M23 Erasto Musanga Bahati ametembelea kituo kinachojengwa kwa ajili ya kupokea umeme kutoka Ethiopia, umeme ambao utasaidia mataifa mengi Afrika Mashariki, kila taifa ikiwa na kituo chake. Mjini Goma kazi za ujenzi na kuweka vifaa muhimu zikiendelea. Erasto Musanga Bahati asema.
Natembelea hapa kwani kuona hii station wako najenga hii station ya SNEL, kwani itatusaidia kumaliza shida umeme kati ya population yetu.
Inatoka wapi hizi singa? Kwa sababu ni kama zinatokea mbali sana.
Mzungu hapa natueleza mkubwa wa engineer mkubwa wa hii chantier anasema inatoka Ethiopia.
Na itaweza kusaidia ni raia wa sehemu gani na gani katika maeneo hizi za jimbo la Kivu na Kusini?
Itasaidia vile ya Goma, itasaidia Butembo, itasaidia Bunia, itasaidia Bukavu na Masisi na Rutshuru na Walikale.
Unafikiria itakuwa tayari wakati gani?
Anasema fin Octobre.
Mzungu anazungumza kuhusu Kisenyi na hii ba Kisenyi mtabasukumia.
Yeye anasema kwamba Kisenyi ni transit. Masinga yenye natuletea moto inatoka Ethiopia. Rwanda ni transit. Lakini na Rwanda watabénéficier. Mainchi zote, mainchi tatu zitabénéficier: Kenya, Uganda na Rwanda na Tanzania watabénéficier kwa hii moto. Nao wako na hao na hii yetu ni yetu. Wao watatengeneza kwao. Hii ni ya kusaidia raia wetu hapa.
Na ni financement ya wapi? Ni ya gouvernement ya kwetu ama?
Haiko financement ya gouvernement ya kwetu, ni financement ya Banque Mondiale.
Mkuu wa SNEL Denis Munyangi, akiwa kiongozi wa sekta ya serikali inayohusika na umeme Kivu Kaskazini, asema mradi huu ni muhimu kwa eneo hili ambalo kwa muda mrefu sekta ya umeme imekuwa biashara kubwa na wakazi kushindwa hata kupata huduma nzuri, ila mradi huu utasaidia sana kuboresha maisha ya wananchi wa DRC haswa eneo lake la mashariki.
Hapa tulikia kuchunga gouverneur. Gouverneur njo mwananchi wa kwanza wa Goma, il faut aone ouvrage. Je pense que gouverneur anaona iko na image, anasinyaka tu ba document mais bila kuona, mais cette fois-ci anaona, akasinya, nakumbuka Mugunga naisha fika Mugunga, iko étape gani, iko période gani, voilà.
Mena hapa tuko kwa étape gani?
Wewe binafsi unajisikiaje kuona hizi kazi zinaendelea na wananchi wa Goma Makongo watapata moto?
Bien sûr, au fur et à mesure kazi iko naendelea, niko najisikia en tout cas bien, mais nitajisikia bien kabisa sa kazi inaisha.
Kwa muda mrefu wananchi wa Goma walikuwa wanatukana SNEL, wanasema moto hauko, lakini siku hizi unafika. Tatizo mbele ilikuwa ni nini? Moto ulikuwa unafichama wapi?
Sitasema ya mbele, ya mbele ni ya mbele, mais pour le moment tulijifunza population ya Goma wanataka nini. Iko population, iko province ya kwanza iwe na concurrence, donc kuko wengine wenyewe bana produire électricité. C'est pourquoi bale balipenda kujionesha mbele ke shie tuko tout ça, mais Goma iko baba wa zamani anakuya alijifunza kwanza faiblesse ya benye tulikuta, après tuna améliorer.
Mena hapa tuko kwa phase gani sasa?
Kidogo kulikuwa kuna kuja 2 megawatt Goma. Sasa hii nyingine, kwa sababu umesema kwa Kifaransa kwamba mko kwenye disi nyingine, ilikuwa inafichama wapi? Kwa sababu tangu M23 iko hapa maji na umeme imeongezeka, ni kwa nini?
No, puisque no M23 ilikuwa ya kuya, tulikuwa napanda polepole juu Bukavu wanatengeneza, unaona, na shi tunapata ine tunastahili, wanatengeneza, voilà.
Mbona haikatike tena?
Oui, juu baishatengeneza sasa, tutapata Mugunga itakuwa tena bukumie.
Hii ni centrale ya Kongo ama inatoka wapi?
Inatoka Ethiopia, haiko centrale ya Congo, mais inapita ku 13 pays, hein? 5 pays Mais itakuwa ku 13 pays après, mais iko ku 5 pays enye iko na courant ya Renaissance.
Ni kusema hapa ni stockage, ni fasi ya stockage ya courant.
Hapana stockage. Ni iko poste kuzania poste ya Rubavu, kuzania poste yengine mainchi. Voilà.
Utafahamu kwamba uzinduzi wa mradi wa umeme huo utazinduliwa Septemba 2025. Mji wa Goma ukiwa utapokea 93.8 megawatt itakayosaidia sehemu kubwa ya mashariki mwa Kongo ikiwemo Bukavu kupitia kiwanda kitakachowekwa Bwandanda, kukiwa na mpango wa kuelekea Bunia mkoani Ituri. Enjinia wa mradi huo asema mradi huo wa kuleta umeme DRC unasaidiwa na serikali ya Ujerumani, mradi unaogharimu milioni 9 ya dola za Marekani.
Capacité puissance 5500 MW. Donc ce barrage sera inauguré officiellement en septembre 2025. Okay. Donc ici, la RDC va bénéficier de l'énergie qui vient du barrage de la Renaissance. Et ici, le poste de Goma va recevoir 93,8 MW à partir du poste de Rubavu. D'accord? Ici, à l'intérieur du poste, donc il y a un transformateur de puissance et il y a un transformateur de service auxiliaire. De plus, la particularité, en tout cas du poste, c'est qu'il permet de faire l'injection d'énergie sur la ligne de Bukavu-Goma. Donc ça va permettre, en tout cas, de renforcer la capacité de la ville de Goma via le poste de Katindo. Donc voilà un petit peu, disons, le rôle initial du poste, du nouveau poste haute tension de Goma.
Et le financement, c'est la Banque mondiale?
Donc le financement est fait par le ministère de la coopération allemande. La banque, c'est la KfW. Okay. Donc ici, tout à l'heure, nous avons parlé des futurs projets, en tout cas pour les lignes. Donc à partir du poste de Goma, il y aura une ligne qui sera construite jusqu'à Bwandanda, donc au sud Kivu, donc près de Katana, Kavumu. Et de là, il y aura une interconnexion qui va partir vers la future centrale Ruzizi 3, donc du poste de Kamanyola. Donc voilà un petit peu la physionomie, la philosophie de ce poste, de fonctionnement de ce poste.
Et le coût du projet?
Bon, ici, le coût du projet...
Si ce n'est pas un secret.
Bon, c'est pas vraiment un secret, hein, c'est 8-9 millions, hein, plus ou moins. Hein. Ouais.
Et puis vous dites que le courant va arriver où? À Bunia?
Alors bon, il y a des emplacements de réserve qui sont prévus pour, dans le futur, en tout cas, pouvoir alimenter Bunia. Mais dans un premier temps, ce n'est pas la nature du projet, hein. Donc, mais c'est déjà prévu. Les emplacements de réserve sont prévus.
Mais quelles sont les difficultés que vous trouvez? Parce que je vois ici, nous sommes dans la ville des roches volcaniques.
Oui, Donc ici, il y a, oui, évidemment, nous sommes sur le sol volcanique.
Qu'est-ce que vous faites?
Donc nous avons les outils, hein, les engins spécifiques, marteau-piqueurs, excavatrices, qui nous permettent en tout cas de faciliter les travaux. Hein.
Merci.
Et la durabilité du projet?
Donc le projet va se terminer en principe le 31 octobre.
Il a commencé?
Il a commencé le 15 février 2024.
2024.
Merci.
Wachambuzi wakiomba serikali ya Kongo DRC nayo kujaribu kutumia pesa za serikali katika ujenzi wa taifa lake kuliko watu binafsi kujilimbikizia pesa ambazo ni pesa za umma, kwani Kongo ina mito nyingi ambayo yaweza dhalisha umeme zaidi kuliko hata huu kutoka Ethiopia, ila ikiwa ni kwa viongozi kupenda taifa lao.